Na kwingineko, uongozi wa mkuu wa jeshi Julius Waweru Karangi umefika kikomo hii leo. Karangi alipewa mkono buriani katika makao makuu ya jeshi baada ya kutumikia idara ya jeshi kwa kipindi cha miaka 42. Je, Karangi atakumbukwa vipi? Mwanahabari wetu Saida Swaleh anaangazia changamoto alizopitia Karangi wakati wa utendakazi wake.
Ndio itakuwa ukaguzi wake wa mwisho wa gwaridi la heshima baada ya kuhudumu katika jeshi la taifa kwa kipindi cha miaka 42. Julius Waweru Karangi, hata hivyo, ataingia kwenye vitabu vya historia kama mkuu wa jeshi alionekana kutaka vijana wake kufanya kazi ya polisi. Katika matukio ya Westgate na Garissa, nguvu kazi za jeshi katika operesheni hiyo ilionekana kama butu na kulaumiwa na Wakenya wengi.
Although the fighting capability of the Al-Shabaab militia has been extensively degraded, they still pose a threat to our country, as recently witnessed in Garissa. And we as KDF are not lost on the fact that we are fighting a faceless insurgency inspired by an archaic, anarchical religious ideology.
Baadhi ya wadadisi wa usalama wamedai kuwa Karangi anaondoka akionekana kama afisa wa jeshi aliyependa kujihusisha sana na masuala ya kisiasa. Karangi ataondoka akiwa ameacha usalama wa taifa chini ya uangalizi wa jeshi, hususan katika vitengo vya NIS, usalama wa ndani na wizara ya uhamiaji. Anaichukua nafasi yake Samson Mwathathe ana kibarua kikubwa cha kurudisha sura na sifa ya jeshi kama ilivyokuwa awali.
Even as certain quarters publicly berated the KDF, that time as a ceremonial force, only fit for parades and a theoretical war gaming. We crossed into Somalia and we were able to capture and eliminate Al-Shabaab networks in large stretches of hostile territory, and by so doing surprised many skeptics and many naysayers all over the world.
I take over the KDF at a particularly challenging time to the country's security. These are indeed very difficult times, not only for Kenya, but for the world at large. As your CDF, I know that my first responsibility as a leader is to define the reality. And the last responsibility.
Karangi anaondoka na kuanza maisha mapya kama raia wa kawaida. Saida Swaleh, KTN Leo.